Anasema hivi, Paulo anaandika kwa watu wa Galatia, anawaambia hivi, anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati utakapokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipotimia utimilifu wa wakati. Haya maneno mnayasikiliza, eh? Anaongea habari ya wakati. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa hapo? Mmelisikiliza hilo neno kidogo? Nikuongezee na ili hapa labda tuunganishe, nilisoma last time Wakorintho wa kwanza 13. Mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11 anasema hivi: nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea nilipokuwa mtu mzima naliyabatilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia, Paulo anawaeleza habari ya urithi wa wana wa Mungu. Anasema alipokuwa mtoto hakuwa na fursa ya kurithi. Naomba niliende taratibu sana. Anasema mrithi wakati wowote ule kama ni mtoto anaishi kama mtumwa, hana chochote anachoweza akakimiliki, akapewa kukikamata kiwe kwake kwa sababu ya utoto. Huyo ni mrithi. Anao urithi ila hawezi kuusimamia, hawezi kupewa, hawezi kuusimama kwa kuwa ni mrithi mtoto. Kukua na kuongezeka, maturity stage. Tunapoingia kwenye maturity, spiritual maturity, ni kipindi cha kuandaa watu kumtumikia Mungu kama watu wazima, kama watu wanaojua Mungu wao. Danieli 12 anaandika, ukisoma pale kuna maandiko utakutana nayo. Anasema Danieli, na siku za mwisho maarifa yataongezeka, na wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Why? Mungu hatumii watu wenye akili za kitoto. Na leo naweka hoja mpya, nisikilize. Watumishi watoto kiufahamu wanakosea sana hata kwenye utumishi wao. Leo tuna watu wengi, tuna watumishi wengi.
Ita watumishi, lakini sio level ya utumishi, sio level ya kumtumikia Mungu, sio level ya kusimamia maisha ya mwingine. Kama maisha yako mwenyewe unavaa pampasi za kiroho, kama unadondoka unainuka, kama uzinzi bado ni shida, kama matusi bado ni shida, kama dhambi bado zinakusumbua, nataka nikutahadharishe. Nilisema Jumatano, Mungu hatumii vichaa, mazezeta, matahira. Niliuliza, ulishawahi kuona wapi matahira wameajiriwa? Naomba mnieleze nyinyi ambao mnafanya kazi. Mwalimu, umeshakuona mwalimu kichaa halafu anaenda kufundisha watoto atakata vichwa? Ulishawahi kuona maaskari vichaa kapewa bunduki? Bosco, ulishaona kule kabini? Kwanza wakikuhisi tu akili zimeyumba, wanakurudisha nyuma, hupewi hata silaha, utaleta madhara. Madaktari, wewe bwana wewe, kule hospitali umeshawahi kukuta kichaa kule ndio anatibu? Eh? Kwa nini? Eh? Huyu jamaa anasema ataua. Wewe Muhimbili kwenu kule kuna mataira manesi. Kuna wengine akili zinayumba zinarudi, sema kwa tumtizame na akienda anaenda na mtu jirani. Asa akachoma sindano kama anachoma kisu. Sasa huyu mtu ana matatizo. Nyie boda boda mataira umeona wapi? Eh? Nyie tunaona. Barabara unashakuta boda boda. Tena mafuta bange lini ukaona mtu zezeta linapewa ofisi? Hamnielewi vizuri, maana mnajifanya mmeokoka sana. Alafu pastor mbona anaongea lugha ngumu? Hii ndio kukusaidia. Akili za kimungu, maarifa ya kimungu. Paulo anaandika anasema hivi, nalipokuwa mtoto nalizungumza kama mtoto, naliwaza kama mtoto, nalifanya kama mtoto, nina akili. Anasema pindi mambo yalipobadilika, ufahamu wangu ulipobadilika, nilipojitambua, pampa sisivalishwe. Tuache mambo ya kitoto, tuache tabia za kitoto, tuache mwenendo usiofaa. Mrithi anapokuwa mtoto hakabidhiwi lolote. Mungu mara zote anashindwa kututumia kwa viwango vya juu kwa sababu ya utoto. Na naomba niweke sawa hili. Mungu anatutumiaje? Anatutumia kwa levels. Sawa. Mama mwenzako, kuna levels. Kumbe kuna viwango. Yule mtoto akatoka kwenye level moja kwenda nyingine. Alipofikia level ya maturity, alianza kujitegemea na akajua yeye ni nani na wito alionao, akaingia kwenye utumishi. Nyie ambao mnataka kuhubiri, nyie ambao mnasema ni wahubiri wa Injili, nataka niwaambie, Injili si kufokafoka, ni level. Mnanielewa? Kuna level Mungu akikutumia utatulia. Kuna level nyingine akikutumia unaharibikiwa. Vipawa na karama vipo. Mimi Mungu amenipa vipawa na karama, vingine sijavitumia kwa sababu ya level. Mwambie mwenzako, pastor ameshehenesha vitu vingine, level yako huwezi ukavipokea. Do you understand? Kwa level viachilia ni vya level. Mkipanda viwango nami napandisha viwango. Mkipanda viwango vya kumjua Mungu, nitapandisha na mimi viwango, maana Mungu amewekeza kwa ajili yako. Ukishusha viwango tunaanza tubuni.
Mwambie mwenzako, usimwambie usiturudishe kwenye tubuni. Mwambie hivyo hivyo, acheni kumuonea huruma. Mwambie usiturudishe kwenye level ya tubuni. Mcheki tena uso wake, mwambie usiturudishe kwenye darasa la awali la tubuni. Mwambie tuko kwenye darasa la maturity. Wangapi wako matured? Wangapi Mungu anaweza akawatumia? Wangapi wako tayari kutumika? Mcheki jirani yako, mwambie usije ukanyosha tu. Kwa level gani? Muulize unataka kutumika kwenye level ipi? Ya tubuni maturity. Eh? Thank you, Jesus. Maturity. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilizungumza kitoto. Niliwaza kitoto. Kuna mawazo hata ukiniletea najua hili toto la viboko makofi toka. Kuna mambo mengine unaleta sema hili wazo la maturity. Cheki mwenzako mwambie wanao.